Haya, umekumbana na vigezo vikwazo gani kabla hujakutana tena huyo event sijui Vincent sijui.
Heaven sent.
Umekutana na vikwazo gani hapa katikati? Maana kama hujakutana na Heaven huyo, lazima kuna vitu umevipitia hapa katikati.
Lazima
Hebu tuambie umekutana na vikwazo, kwa sababu tunaambia wanamuziki wengi, ma producers wengi wanakupa wanawafanyaje?
Wanawataka.
Wanawataka. Kabla hujakutana na huyo, hapa katikati umekutana na vigezo gani?
Nishai kunusurika kubakwa na moja kati ya producer wakubwa tu hapa.
Nani wewe?
Ilikuwaje kwani?
Ndio hayo mambo ya kujitafuta, mtu unaenda hivyo unaomba msaada lakini mtu anataka kutake advantage.
Anataka kubaka vipi hapo?
Sasa akubakie wapi?
Maana kuna
Ulienda kwake
ama studio.
Amna studio
ama studio?
Hapo hapo studio.
kwa maana
Producer mkubwa kabisa.
mkubwa kabisa.
ile mkakurukusana mpaka
Katengeneza wimbo hata wa nani?
wanani wewe sema au unamtaja tu kwa ile
Sema tu bwana aitengeza wasanii wakubwa.
Mwenzako Ruby mbona alijilipua?
Alijilipua tu alisema.
Hapana.
Ilikuwa ni purukushani.
Sasa mnavolea hivyo ndio tatizo haliwezi kuisha.
Wewe mtaje tu.
Hapa yani nilienda.
Utaokoa mabinti wengi.
Hata serikali ya Mama Samia inakusikiliza.
Inakusikia wewe mtaje tu.
Hapana.
Basi ulifurahia.
Ni mkubwa lakini ni producer mkubwa.
Ya, ni mkubwa.
Sasa kwa nini usimtaje kwamba wewe ukome siku nyingine usifanye au utotengenezewa nyimbo?
Au unaogopa hata kutengenezea nyimbo?
Hiyo alitakaje kukubaka kwa mlikuwa wenyewe tu pekee yenu? Maana studio kuna jaga watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mlikuwa wenyewe mkavunja paka kinanda ama ilikuwaje katika purukushani?
Amna, nilifika pale. Nilivyofika pale nilikuta watu hapo vijana, lakini sasa kijana mmoja baada ya mwingine akawa anaondoka, Tukajikuta tu watu tumebaki wawili.
Vijana wakawa wanaondoka, kaongea nao hao,
Tukajikuta tumebaki wawili. Basi sasa nikaa hivi nimelala hivi, yani unajua umechoka, umerekodi, umejipumzisha, unashangaa mtu akaanza kunishika. Ile kunishika kugeuka vile anasema nyinyi wadada nyinyi mkitoboa mnakuwa na dharau nyinyi, lakini ukisha yani mwanaume akishapita basi dharau unakuwa umletei.
Kwa hiyo alikuwa anataka apite ili usilete dharau.
Dharau isije sasa.
Producer.
Vipi anaendelea vizuri?
Ma producer kuna Estukizi, kuna Aba Process, kuna Moko,
Aba Process, kuna Moko,
Kuna Zacha.
kuna nani yule mwingine? Zacha, Zacha,
Zacha, Zombie,
Zombi.
Zombie ndio Estukizi. Ndio Estukizi mwingine.
Estukiza. Wapo wengi.
Hem, tajeni.
Wengi wapo wengi.
Tajeni tumwangalie usoni. Kuna mtu lazima ata nani tu hapo.
Kuna mwingine LG.
LG.
LG,
LG.
Troni, sijui nini nini Troni. Sasa hapo nani sasa jamani?
Kuna kidogodogo pia.
Kidogodogo pia
Kidogodogo
Kidogo dogo ya
producer.
producer.
producer, nani jamani hapo mwingine?
Hamna katika hao.
Haiwezekani, ndio wakubwa wakubwa, uongo.
Kuna mwingine ana rasta na rasta. Scoba Beat na yeye pia producer Scoba.
Nani?
Alafu pia umemsahau pia Ayoliza.
Liza. Mbona kwenye Liza umesita hapo?
Iko siku tu ikifika nitamtaja.
Okay.
Yeye kafanyia wasanii gani na wasanii gani?
Sawa.
Yaani wasanii wa
Wasanii wakubwa, yani ukitaja katika wasanii wakubwa hata watano yupo pale ambao ameshafanya nao kazi.
ameshafanya. Kafanya kazi na Diamond.
Jamani.
Kwa sababu alifanya na Diamond wengi, au sio?
Wengi.
Alikiba.
Sasa yeye ni kashafanya kazi na
Alikiba.
Na hata hapa wasanii hapa wamesha kufanya nao kazi.
nani Mbosso.
Mbosso.
Sasa hapo jamani, iko siku ikifika nitamtaja.
Zuchu.
Nitakuja kumtajia hapa hapa.
Akafanya kazi na wasanii gani? Yaani wewe wataje tu.
Unasaidia na wengine ambao wanataka kwenda huko, wengine washakutana naye.
Nitamtaja tu iko siku moja.
Sasa utamtaja unamfumbia macho nini?
Yeye kashagoma kufanya kazi na wewe.
Au dada nao umempenda huyo bwana,
Au
Kafanya kazi
umempenda producer.
umempenda?
na tunaweza kuuliza moja moja kwa sababu
Au umempenda bwana producer?
Hapana.
kafanya kazi na Zuchu.
Hatujai, yani toka hiyo issue imetokea hatukuwahi tena kuonana.
Kilikukwaza kile kitu, kilikuuma.
Kilinikwaza.
Kama mtoto wa kike kwa nini akufanyie vile? Sasa kwa nini na wewe unazidi kumtia kwenye
Ndio.
Ndio hapo inabidi upaze sauti.
mabano? Kwa sababu kesho na kesho kutwa atafanya na kwa mtu mwingine. Ili hapa tumchiambe, tumsuuze, kama ni Ayoliza, kama ni Estukisi Zombie, sijui nani nani wa kijinsia.
Wewe taja, kwa sababu sisi mashamsham tunapinga ukatili wa kijinsia.
Jinsia.
Na wewe nao mbona unapenda kufanyiwa sana ukatili afu unanyamaza kimya?
Ukatili
Ukatili ushapigwa jicho likawa jekundu. Sasa hivi tena huyu mwingine akataka kukubaka. Bado ukiwafumbia macho hawa, tutakuwa hebu tuendelee.
ana rasta.
Hata kama ana kichogo, yeye aseme nani anaitwa. Tukianza kumchambua rasta tutachelewa.
Mtaje. Hebu mtaje.
Darida nitakwambia baadaye.
Mimi ukiniambia baadaye hapa haitasaidia.
Sasa ukimwambia haitasaidia.
Mimi nataka nimchambie hapa hapa.
Hapa akija, yani
Mr Producer. Kwa sababu Dora utakuwa kila siku unaonewa.
ukishamtaja hapa.
Wanawake mnatakiwa msimame imara. Kuna mwanamke yani wewe unaonekana kwanza, utaonekana wewe ni jasiri.
Yani hapa kwa mfano hapa Dora ukiongea, yani kwanza ukiongea hapa Mheshimiwa Dorothy Gwajima anasikiliza, kwa hiyo atafanya follow up.
Mwanamke ambaye unasema anasikia. Kwa sababu kama wewe unafanyiwa, kuna wangapi wanawafanyia?
Fanyie.
Ni vitu hivyo vipo vingi sana.
Sasa Dola, ushapigwa na mumeo, mbona ulikuja hapa?
Okay,
Mr. Producer, mbona unamfichia?
Na uliongea yote ukamaliza.
Yote ukaongea ukamchamba bwana Kidagaa.
labda tuseme hakutaka kukubaka ila wewe kukubaliana na tukio la kuwa naye. Sio kwamba alitaka kukubaka, lakini kukubaliana na tukio la kuwa naye. Aya, ni nani sasa?
Au tukio tu alikuwa na tukio.
Tukio tu, ni tukio tu.
Yani hakuwahi kuniambia kabla kama ananihitaji, lakini siku na wanaume wana ishara zao zile, lakini mtu unakuwa unamkataa. Kwa hiyo siku ndo katokea, yani toka hiyo siku sikuwahi tena kurudi studio mpaka leo hii.
Ani nani?
Nani?
Hapana, sipo tayari kumtaja kwa sasa hivi.
Mbona Kidagaa ulimtaja vizuri kwa sababu alikuwa hana ndimu.
Kidagaa ambao na kidagaa alituchamba hapa. Nakumbuka kile Kidagaa akasema mwajui ya ndoa. Acheni.
Okay, tuendele.
Hebu mtaje kwanza.
Atata ngoja tukizima mic.
Hebu Dida zima kidogo basi aseme.
Atatuambia. Wa usizime saizi, subiri kwa tumalize. Atatuambia baadaye kwenye off mic.